Na ripoti kutoka tawi la Matarumbeta jimbo la Jang'ombe, ambapo leo hii wa mabalozi wa CCM wa jimbo hili kwa makusudi kabisa wanampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia yeye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Mimi ni Musa Rashid Juma, kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili basi uwe wa kwanza na uwe mwanafamilia wetu.
Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi anayotufanyia, mazuri mengi tunayaona. Pia tunamuunga mkono 100% kwa mazuri yote anayoyafanya. Tunasema asichoke, aendelee kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa na tumemchagua na kwa ridhaa yetu ili atufanyie maendeleo ya nchi kwa ujumla. Pia namuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mazuri anayotufanyia ndani ya chama, kwa kuimarisha chama, kaweza kuwalipa mabalozi pesa ya sabuni ama tuseme posho. Pia mazuri zaidi kwa kuwaongezea wazee, kuwalipa posho la shilingi 50,000, imekuwa faraja kwa wazee. Wazee wamefurahi, wazee wamepata neema kwa jambo hilo, wanazidi kumwombea dua, na sisi ikiwa kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunawaombea dua viongozi wetu ili wasonge mbele. Pia kwa maksudi kaweza kututengezea barabara ambayo sasa hivi na barabara yetu ya Jang'ombe ambayo sasa hivi ndio ipo katika utaratibu wa kujengwa. Ilikuwa barabara sio rafiki, lakini kwa sasa tutapata barabara iliyokuwa ina hali ya kiwango cha lami.
Tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunashukuru kwa posho hili alotupa. Isiwe mwisho, hii ndio mwanzo wake. Mwenyezi Mungu amjalie atuzidishie zaidi ya hichi alichotupa. Atuone kama anavyoona mwanga na sisi atuone. Tunajua Dr. Mwinyi hana mbaya, mabarabara, maskuli, alimradi nchi yetu hii imekuwa kama Ulaya, tunajisikia hasa. Kwa hiyo tunakupa pongezi baba, Mwenyezi Mungu atakupandisha zaidi ya kukupandisha. Mwenyezi Mungu atakupa pepo kwa mema unotufanyia. Inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kweli mambo ambayo rais wetu anatufanyia ni mambo ambayo sisi tunafurahika nayo, kwa sababu kila kitu ambacho kilichokuwa nyuma hakikuwepo sasa hivi kipo. Mabarabara, nyumba za kisasa, maskuli pia makubwa ya ghorofa. Kwa hivyo hii ni swala ambalo tunamwombea Mungu amjalie kila la kheri na ampe nguvu zaidi na kutuendeleza zaidi kutokana na mambo ya maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu yeye ameona kwamba ni lazima atutekelezee haya kwa ajili ya maslahi yetu tuliopo na wanaokuja baadaye. Wakati sisi hatupo, wale waliokuwepo wataona jinsi gani nchi ilivyo. Sasa hivi nchi imenawiri na inang'ara kutokana na hali ya mabadiliko ya uendeshaji wa shughuli zetu. Kwa hivyo sisi kama ni wanachama wa nchi wa Chama cha Mapinduzi tunampa pongezi kubwa na aendelee katika kutekelezea majukumu yote ambayo pia kama mabalozi tunampongeza sana kwa kutujali, kwa kutupa posho ambalo la shilingi 20. Kwa hivyo nalo pia tunampongeza kwa sababu huko nyuma tulikuwa tupo tu, lakini sasa hivi alhamdulillah, japo kidogo kidogo, japo kidogo, lakini kinaridhisha kwa sababu ametupa kwa ajili ya kutuona kwamba tufanye kazi za Chama cha Mapinduzi kwa imani zaidi. Imani tunayo toka zamani, lakini sasa hivi itazidi kwa sababu tunaona kwamba tunapata angalau pesa za mkate.
Yes, kama ulivyosikia hao sehemu ya mabalozi wa jimbo hili la Jang'ombe wakimpongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna mengi mazuri ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya chama lakini na serikali kwa maana nchi kwa ujumla. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Mimi ni Musa Rashid Juma, kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare